Mtazamaji, naelekea kaunti ya Busia. Gavana wa Busia Sospeter Odeke Ojaamong amesema kwamba bajeti ya mwaka huu imelenga kumsaidia mkazi wa Busia na kuimarisha maisha. Akiongea na vyombo vya habari mjini Busia, kiongozi huyo alisema kwamba wakati huu ambapo kunashuhudiwa janga, wakazi wa Busia wamepitia changamoto si haba na pana haja ya serikali hiyo kuweka mikakati mwafaka ya kuwanusuru kutokana na baadhi ya majanga wanayoshuhudia, swala la mafuriko likiwemo. Ni taarifa iliyoshughulikiwa na mwandishi wetu Robert Malala.
Akiongea katika wodi ya Bunyala Kusini wakati wa hafla kupeana msaada kwa wahanga wa mafuriko eneo hilo, Gavana Ojaamong ameelezea kusikitishwa kuwa zaidi ya watu 40,000 eneo hilo waliathirika na mafuriko hayo na kwa sasa wanapaswa kusaidiwa.
Kufikia sasa ile damage tumepata katika kaunti yetu kuhusu mafuriko, zaidi ya watu 8,922 households, watu karibu 40,000 wamekuwa displaced na hizi in one way or another, na karibu nyumba 4,320 zimeharibika. Kwa hivyo sasa hata mkitoka hapa kule nyumbani, labda mtapata zile nyumba mliacha, lazima mtaanza maisha ingine. Ekari zaidi ya 1,233 ya rice mchele ilikuwa destroyed. Kwa hivyo ila hasara tumepata ni kubwa, lakini nashukuru ya kwamba bado tuko nini hai.
Ojaamong ametoa changamoto kwa wawakilishi wa wodi kutilia maanani masaibu ya wenyeji wa Bunyala ambao wameathirika na mafuriko hayo wakati wa kupitisha bajeti hiyo.
Kwa hivyo kwa wakati huu kama county government ni wakati tunatengeneza bajeti yetu. Nyinyi wenyewe hapa mkiwa hapa ni wakazi wa Busia County, MCAs watakuja kuona kwanza priority yenu ambayo mnataka msaidiwe kupitia kwa hii pesa, kwa sababu hakutakuwa na faida ya kujenga lami kule Busia na hapa nyinyi mnaumia. Itakuwa faida kweli? Afadhali ile priorities mnayo mtapitishia kwa MCA, tutaenda huko tujadili kwa assembly, tuone watu ya Bunyala South ile kitu muhimu wanataka ni mabati ili wajenge manyumba, ile kitu muhimu wanataka ni mbegu waweze kuwa na chakula na vitu zingine ambayo mta prioritize hapa. Kwa hivyo kabla pesa haijaanza kutumika, tuna nafasi ya kukomboa. Kwa hivyo hata kwa budgeting yetu, kwa ile budget nitaweka mkono kabla haijakuwa sheria, nataka kuhakikisha kwanza mapendekezo yenu imewekwa ndani.
Aidha, amesisitiza kuwepo na haja ya kufikiria suluhu kwa utata wa mafuriko yanayojiri Bunyala kila wakati wa msimu wa mvua kabla ya kushughulikia miradi mingine.
Mtu asikuje huku Busia unisukume atuweka lami sijui wapi, sijui weka ghorofa wapi, na watu mashinani wanafanya nini? Wanaumia. We shall deal with the basics that will assist our people at the grassroots. Pia ninazungumza na national government kwa sababu baada ya floods kuna hii tumeshaandika orodesha yana vitu zote ambazo ziliharibika kupitia kwa disaster committee yangu. Tumepeleka kule Nairobi, tunazungumza kuona kwamba what assistance national government na donors kupitia labda World Bank watakuja kusaidia nyinyi watu ya Budalangi.
Kauli hiyo imeungwa mkono na naibu gavana kaunti hiyo Moses Mulomi, ambaye amewahimiza wenyeji kuwa na subira wakati serikali ya kaunti hiyo kwa ushirikiano na ile ya kitaifa zinapotafuta suluhu la kudumu.
Mahospitali yetu ingine yameharibika, na pia mahali wameweza kukaa kama huku juu pia kuna utumivu ambao unataka msaada. Kwa hivyo tunaomba uweze kuendelea kutusaidia kwa sababu ni kazi kubwa, na wananchi wa Bunyala mnajua sisi zote tuko pamoja na nyinyi. Mungu akitujalia tutaweza kufanya vilivyo kupitia kwa mkono wa His Excellency the Governor ili muweze kurudi kwa maisha yenu ya kawaida.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana Robert Malala, mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Busia. Na ndiposa pana mikakati ambayo inawekwa kuona kuwa kaunti hiyo haiendelei kusajili visa vingi vya korona hapa nchini, sawa ninavyoshuhudiwa Mombasa, Nairobi na kwa sasa ni Busia. Manake hapo jana kaunti hiyo ilirekodi visa vingine 28 vipya, jambo ambalo anasema kwamba waziri wa afya Mutahi Kagwe linatokana na madereva ndugu zetu ambao wanaendesha matrela. Mtazamaji, nashukuru sana kuchagua kutazama Nuru ya Nyota katika mpango mzima wa Nyota.